Ugomvi ama vita vya kimtandao kati ya Otile Brown na Bien ni kama haviishi hivi karibuni. Sasa leo nimekutayarishia taarifa ambayo inaonyesha na head to head ya wasanii hao wote wawili. Tukianzia na Otile Brown, aliweza kujiunga na mtandao wa YouTube mwaka 2016. Ana jumla ya subscribers milioni 1.6, views, total views kama wanavyosema ni jumla ya milioni 456. Ukikuja kwa Bien, aliweza kuingia kwenye mtandao wa YouTube mnamo mwaka 2012. Ana jumla ya subscribers ambao wanapita 383,000. Total views upande wa YouTube ana milioni 54. Tukikuja kwa ngoma, yani zile top 5 most viewed songs on YouTube, yani zile ngoma zimetazamwa zaidi sana upande wa YouTube. Tuanze na Bien ambaye ngoma yake ambayo imepata watazamaji wengi ni Too Easy akiwa na DJ Edu ambayo imeweza kujizolea jumla ya watazamaji milioni 12. Lifestyle akiwa na Scar Mkadinali iko na milioni 4.5. Safari akiwa na jamaa kutoka Somalia anaitwa Suldaan Seraar ina jumla ya watazamaji milioni 4.4. Sheri ina jumla ya watazamaji milioni 3.5 na Chikwere ina jumla ya watazamaji milioni 3. Sasa upande wa pili, Otile Brown anashikilia nafasi ya kwanza, Dusuma aliyoshirikisha Mendy ambayo ina jumla ya watazamaji milioni 42. Chaguo la Moyo aliyoshirikisha Sanaipei Tande ina jumla ya watazamaji milioni 32. One Call akiwa na Ruby kutoka Tanzania ina jumla ya watazamaji milioni 30. Jeraha ambayo alifanya na Jovial kutoka hapa Kenya pande za Mombasa ina jumla ya watazamaji milioni 30 pia. Na Such Kind of Love ambayo alifanya na Jovial pia ina jumla ya watazamaji milioni 29. Sasa ukiachana na hayo, Otile Brown ameweza kufanya albums mbili na EPs mbili. Albums ambazo amefanya ni Just in Love ambayo ilifanya vizuri sana na ya mwisho kufanya ni Grace. Fanya ni Uptown Flex na Love and Vibes EP. Ukikuja upande wa Bien amefanya albums mbili ambazo zimefanya vizuri sana. Moja ni EP akiwa kama solo artist ambayo alianza nayo inaitwa Baldman Love Better. Alafu amekuja na Alusa Why, akakuja na album iliyokuwa inaenda kwa jina. Alafu akakuja na album ambayo ilikuwa inaitwa Alusa Why Are You Topless. Alafu kisha baadaye ameweza kutoa album ambayo inaitwa All My Enemies Are Suffering. Hizi ndo takwimu tu za wasanii hawa wawili. Je, nani mkali kulingana na wewe? Wananiita D Classic na hii ni Dih Media.